Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi almuntajabin wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu na wanakalamu, nachukua fursa hii kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima. Kwanza kabisa na wamkua nyote, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pili, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana siku ya leo. Mambo ambayo nitajaribu kiasi Mwenyezi Mungu atakachoniwezesha ni kuwaeleza kuhusu Uislamu na chimbuko lake huku kwetu kwenye fuo za Afrika Mashariki na namna gani ulikuja ukasambaratishwa kwa kutumia hekima na hila ambazo wengi hamuzijui kwa sababu hazisomeshwi shule, hazisomeshwi madrasa na wala misikitini watu hawaziongei. Tafadhali fuatana na mimi kwenye makala haya maalum ili na wewe upate kustafidi, upate faida ya nini ambacho ulikuwa umefichwa kwa muda mrefu. Historia hii nataka kuieleza kwa sababu kukufaidisha wewe ambaye ni Muislamu, lakini zaidi yule ambaye si Muislamu, kwa sababu hayaelezwi na watu hawataki watu wajue. Uislamu ulikuja kwenye Afrika Mashariki karne ya 7, miaka 5 baada ya ujumbe kulinganiwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pengine unaona ni jambo geni. Je, unakumbuka wakati sahaba walipokuwa wanateswa sana wafuasi wa Mtume, na yeye wakamfuata, wakaenda wakamuuliza wapi wanaweza kwenda ili waepuke dhulma, unyanyasaji na kuteswa na kuuawa, ambapo wataweza kuendeleza ilmu na mafunzo na imani za dini ya Islamu kwa amani bila kusumbuliwa. Unakumbuka sahaba wa Mtume, wafuasi wake walipomuuliza hivyo, na yeye akawaambia kuna sehemu bara la Afrika, sehemu ambayo mtawala si Muislamu lakini atawatendea haki. Unaijua hiyo sehemu? Sehemu yenyewe ni Habash. Leo inajulikana kwa jina la Ethiopia. Na huko kulikuwa mtawala anaitwa Najashi. Huyo ndio ambaye alikuwa atawapa Waislamu usalama. Je, wewe unaona hikma iliyoko kutoka kwenye fikra za Mtume na moyo wake kwa Waislamu inaeleza nini? Je, unaona busara iliyotumika kuwapeleka Waislamu eneo ambalo mtawala si Muislamu, lakini wakahakikishiwa kwamba watatendewa haki? Je, unaona kwamba busara iliyokuwa kwenye fikra na moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kuwaagiza Waislamu wende kwenye nchi ambayo mtawala wake si Muislamu lakini atawatendea haki, wewe inakufunza nini? Hapo ilikuwa ni mwaka wa 5 tu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulinganiwa utume. Ujumbe muhimu sana ambao ni Qur'ani na mafunzo ya Mwenyezi Mungu aliyokuwa ataka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam awafunze wafuasi watakaokubaliana na maelezo yake. Kumbuka hikma iliyoko hapa ni kwamba Uislamu ulifika Madina mwaka wa 13, Afrika ulikuja mwaka wa 5. Uislamu ulihifadhiwa na Afrika. Kwa hivyo Mwafrika usijisikie mgeni kwenye Uislamu. Wewe unakuhusu zaidi Uislamu kwa sababu uliweza kuonesha hisani yako kama Mwafrika. Andamana nami ujifunze mengine zaidi kwenye makala haya ambayo huwezi yapata kwengine kokote isipokuwa hapa. Katika kwenda mpaka kule kulikuwa na jumbe mbili, wake kwa waume, kundi la kwanza na kundi la pili. Katika makala yatakayofuatia tutakuja kwenye kuelezana kwa makini kwa majina nani na nani walikuwemo kwenye ujumbe huo. Lakini kiongozi kabisa wa ujumbe wenyewe alikuwa ni binamu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayejulikana kwa jina la Jaafar bin Abu Talib. Na wakati huo Amr bin al-As alikuwa hajawa Muislamu. Yeye akaongoza ujumbe wa Makureishi baada ya kupata habari Waislamu wamekimbilia Ethiopia au ukipenda Habash. Akenda kule na zawadi za kumpa Najash ili Najash awarudishe Waislamu waweze kwenda kuwahukumu kijahili. Unajua yaliyotukia baada ya kupawa zawadi zile Najash? Najash alikataa kuwarudisha Waislamu. Alisema, akamwambia Amr bin al-As na ujumbe wake kuwa nipe fursa na wao hawa Waislamu niwape fursa ya kujieleza mbele yangu, na wewe uweko wakati wa kujieleza. Na walipopewa fursa ile walijieleza kwa makini sana, wakaeleza ni kwa nini walikuja kwenye nchi ile Habash au kipenda Ethiopia, na ni kutokana na ushauri wa huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alosema kwamba la, ni nchi ambayo inatawaliwa na mtu si Muislamu, lakini mukenda atawatendea haki. Baada ya hapo ndio mambo yaligeuka kabisa. Najash akamwambia Amr bin al-As na ujumbe wa Makureishi ambao walikuwa hawajawa Waislamu kwamba la, siwezi wapa hawa murudi nao mkawahukumu kijahili, watakaa hapa na watakuwa salama chini ya utawala wangu. La, siwezi kuwapa hawa watu Waislamu waje kwenu muwahukumu kijahili, nitawaruhusu waishi hapa waendeleze imani ya dini yao, nami nitawapa usalama na nitawatendea haki. Lakini Uislamu kuja kwenye ufuo huu haikuwa ni Habashi tu. Baada ya Makureshi kuwafuata masahaba mpaka pale, baadhi yao waliteremka sehemu za chini, wakafika mpaka sehemu za Pemba na Unguja na mpaka sehemu za Lamu, na ndio Uislamu ukatapaka ukaenea kwenye sehemu hii ya ufuo wa Africa Mashariki. Karne ya 7 hapa nilipo sasa ndio pana umuhimu wa kwa nini nimekueleza khalfia hiyo, background hiyo. Hapa niko mimi, hii inaitwa Ngome ya Yesu, Fort Jesus mjini Mombasa. Ngome hii kujengwa ni kwa sababu ya vita vya mwisho dhidi ya Uislamu, vita vya msalaba. Na ushahidi uko kama utakavyouona ukifuata makala haya kwa makini. Kitabu kinaitwa The Portuguese Period in East Africa, kimechapishwa hapa nchini Kenya na Kenya Literature Bureau, na kitabu hichi kwenye ukurasa wa 48 ndio uko msingi wa kwa nini Vasco da Gama na jeshi la kutoka Ureno wakiwa wanawakilisha kanisa Katoliki waliweza kuja kwenye ufuo huu na kufika hadi Kilwa na kufanya unyama waliofanya kwa muda wa miaka 200 mfululizo. Haya ni maelezo ambayo yanataka kuelezwa kwa makini ili asiye Muislamu aelewe kwamba kanisa lilifanya nini, kwa sababu haya ni mambo hayazungumzwi shule, misikitini hayaelezwi na wala madrasa hakuna. Lakini unaweza yazungumza vipi kama huna ushahidi? Kwenye makala haya tutakupa ushahidi kamili namna mpaka viongozi, watawala, wafalme wa miji kadhaa walivyochinjwa, vichwa vyao vikachukuliwa mpaka Goa, India, na mpaka leo havijarudishwa. Nitakupa mfano hapa kwetu Mombasa na Lamu. Mtawala wa sehemu moja ya Lamu inaitwa Faza au wenyeji wanaita Rasini, anaitwa jina kama langu Stambuli. Alichinjwa mbele ya watu wake na kichwa chake kikachukuliwa kikahifadhiwa kwa chumvi, kikachukuliwa kutoka pale Faza mpaka Goa nchini India, alafu kikakitwa kwenye mlingoti, kikapigiwa gwaride mjini Goa kwamba huyu ndio alosema Ukristo hautaingia Faza, kichwa chake ndicho hichi. Kisha mwenziwe wa mji jirani wa Lamu, kisiwa cha Lamu, anayejulikana kwa jina la Bwana Bashiri, yeye alichinjwa mbele ya watu wake, kisha mwili wake ukakatwa katwa vipande. Kwa lugha ya Kiingereza wametumia neno quartered, kikatundikwa ule mwili ukatundikwa mjini Lamu. Alafu wenyeji wa Lamu wakaambiwa, mkizika kipande kimoja, mji mzima tutaufanya kama huyu mtawala wenu. Na mwisho ni kueleze kuhusu mtawala wa hapa Mombasa ambaye amechinjwa na watu ikabidi wamzike Pale kwenye shule ya Allidina Visram High School mjini Mombasa, bila ya kichwa wamezika pingiti tu la mwili. Sasa nakuuliza wewe, je, yaliyotokea Kilwa ushawahi kusikia yakielezwa? Je, watu wa Kilwa walivyofanywa kwa miaka 200 mfululizo, yuko mtu ashakwambia shule, msikitini au madrasa? Nani akwambie? Wanaotoka mbali wakafika mbali kukutafutia habari hizi ni Kalamu Media. Je, wewe unaona Kalamu Media ina mbadala? Ukikosa kufuata makala haya, mengi yatakupita. Haya ni ya utangulizi tu, mengi yanakuja, yatafuatia maelezo iwapo nyinyi mtasema makala haya yaendelee. Tafadhali wasiliana na Kalamu Media uweze kujifaidisha na kujinufaisha wewe na jamii kwa jumla. Jisajili na Kalamu Media ili huu ukweli na haki iliyotendeka kwenye miji yetu isikupite. Ni matumaini yangu kwamba umefaidi kwa haya machache ambayo nimekueleza kama utangulizi. Natumai pia iwapo Mwenyezi Mungu atatujalia uhai, afya na fursa, tutakutana tena kwa makala ya pili ili tuweze kufafanua na kueleza kwa ufasaha ukweli wa mambo ulivyo. Iwapo wewe ni Muislamu au si Muislamu, yasikupite. Ungana nami makala yajayo.